Timu imesharejea hivi sasa na ndio tupo airport hapa, tunakwenda nyumbani kwa mapumziko. Kesho asubuhi tunaanza mazoezi na camp moja kwa moja. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi mpya, kwa hiyo tunangoja kesho baada ya kupumzika na baada ya leo kupumzika, kesho tutazungumza na waandishi kuelezea mikakati kinachoendelea kama club, lakini kwa hivi sasa wachezaji kwanza wanapata mapumziko ya siku moja. Baada ya hapo
Pengine kutakuwepo na promo kama ambavyo unafanya siku zingine kuhakikisha mnapindua matokeo ambayo yametokea.
Promo na kupindua matokeo ni vitu viwili tofauti, lakini tutaitangaza mechi kama inavyotakiwa kutangaza na tutakuja. Ndio maana nimesema kesho tutakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza. Leo unajua ndio kwanza tumefika, tumechoka na safari ndefu. Unajua safari ya Afrika Kusini, ukipita Kenya unakuja hapa, alafu kuna safari hizi wakati wa protocol za COVID zinachosha. Huku ulizwe hiki karatasi ya COVID ushapima, karatasi ya hiki ushanayo. Hapa yenyewe sasa hivi nyumbani unatumia almost 2 hours upime, upite hapa uingie hapa, mpaka ukivuka ukishatoa mzigo wako uko taabani. Kwa hiyo ndio maana nimesema kesho tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuzungumza, lakini all in all Simba ni timu kubwa. Simba inakwenda kucheza mechi hii ikiwa na matumaini mazuri, matumaini makubwa kufanya vizuri. Asante.